Ni how much kwa hiyo service? Majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education class. Sasa mfuasi ameniuliza, tulikuwa kwa ground tumetumwa na client, alafu kazi yetu ilikuwa kuconfirm that ground na title deed na area yenye iko kwa map inaambatana. Sasa tulitumia ile mashini yetu RTK tukaconfirm that acreage ama area ya client imefika venye imeandikwa. Sasa mfuasi ananiuliza how much ni hiyo service? Hebu tuelewe hivi, there are platform yenye unaweza niuliza price, but hapa kwa online media, mimi am a profession who is controlled by Institute Survey of Kenya. Siwezi kuja kusema bei because nikisema bei sasa itaacha kuwa civic education ikuwe advertisement, na everybody knows a surveyor, a doctor, a profession should not advertise. Those are in the Survey Act, na sasa hizo huwa hatupingani nazo. So instead ya kuniuliza how much hiyo service iko, my number is always in the bio. Nipigie, kumbuka we charge a consultation fee, alafu tutaweza kuwasiliana na wewe. So for me today, chenye tu naweza kuambia 10 services that you need a surveyor. Shamba yako kama imepotea, surveyor atakutambulisha tu, nitapea tu title deed, hiyo inaitwa geolocation. Ukinunua shamba unahitaji surveyor wako akuje aconfirm ground, title deed na ground area, title deed na what is in the map zinaambatana wakati kabla ununue shamba. Alafu kabla ununue shamba you need your surveyor kufanyia due diligence ili ya confirm location ya shamba. Siku hizi location ni muhimu sana. Huwezi enda tu site visit uende huko Kamulu, huko Joska, hujaienda huko, uonyeshe shamba ndio hii, Monday uende CBD kutransact. Utakuta nini? Utakuta location, maybe location ya shamba ndio inaletanga bei kutofautiana. Shamba ya location imekaribia tarmac ni 2.5, the same area. Shamba yenye iko 8 plots away from the tarmac ni 1.3. So a location huwa ina change sana. Mkiwa na confirmation of grant, mko na kesi ya succession, mnahitaji surveyor afike kwa ground aonyeshane distribution mode. Umepatana? Aonyeshane venye hii shamba ni 10 acres, tunagawa watu 11, hivyo ndivyo tutapro, ana suggest shamba igawe. So that's why ukiwa na confirmation of grant unahitaji surveyor. Pia after succession imeisha, ile kushtaki kifo imeisha, ukiwa na certificate of confirmation of grant, surveyor ni yeye huwa anakusaidia kwa sababu ile succession ni land subdivision, just the way la juu mali ilikuwa ya mzee na alikuwa ameaga, lazima muende kotini mpewe ruhusa ya kugawa mali yake, mrudi kwa surveyor amalizie kazi yake. Another service that surveyor you offer ni wakati unajenga. Wakati unajenga, usichukue umenunua eka nusu na unajenga na hujui kama hiyo eka ndio the lowest point ya hiyo area. Kuna mahali unaweza nunua plot and that is the lowest point, na kwa macho hivi huwezi tambua. So that's why unahitaji surveyor akuje akufanyia kitu inaitwa topographic survey. Akifanya topographic survey anakuambia maji drainage na zinatokanga aje, ni amenities zipi zimekukaribia, ni wapi best ku draw diagram yako. Alafu wewe architecture na wewe structural engineer, wakati unaenda pale setting out, kazi ya kuset out hiyo ni kazi ya surveyor. Unapea surveyor, wakati surveyor ni yeye anafikanga kwanza site, anafanya reconnaissance, alafu anaona ground vyenye iko, anachukua geographical topo yake, anaweka contours, anakuambia venye ground iko, anakupea na anakupea through the platform AutoCAD Civil 3D. Sasa wewe tu ukiekelea ile AutoCAD yenyu mtaweza kuchora hizo diagrams, na pia structural engineer anahitaji kujua surveyor kwa ground report yake ilisema aje ili waweze kusuluhisha. Another place that tunahitaji surveyor ni wakati kuna boundary conflict. Wakati kuna boundary conflict tunasemanga kama kotini, you don't need a lawyer to represent you. Ni vyenye kwa sababu hujui ile sheria venye iko na hutaki kesi yako ushindwe kwa sababu umekanganywa na lugha, you get your surveyor. So ukiwa pia na land dispute, you get your surveyor kusimamie, so that wale surveyor wa district surveyor, the land dispute ya general boundaries inasolviwa na land registrar. Land registrar akisolve, akipima 26.4, surveyor wako ana confirm ni 26.4. Through that, lakini the final verdict itapewa na the land registrar, lakini surveyor wako atakuwa macho zako pale, very important. So majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education class. Thank you.